Mkuu wa kikosi cha Valantia Zanzibar Luteni Kanali Saidi Ali Juma Shamhuna ameipongeza timu ya basketball KVZ wanawake kwa kupata ubingwa mashindano ya Karume Cup msimu wa 2021 na kuzitaka timu nyingine za michezo za KVZ kuiga mfano wa timu hiyo. Wito huo aliutoa makao makuu ya KVZ Mtoni wakati akikabidhiwa kombe la ubingwa wa mashindano hayo na timu ya mpira wa kikapu ya KVZ wanawake. Mapema akitoa taarifa ya mashindano hayo, Second Lieutenant Fatma Maulid Ramadhan amesema katika mashindano hayo timu ya KVZ imeshinda mechi zote na kuiwezesha kuchukua ubingwa wa mashindano hayo kwa miaka mitatu mfululizo.
Mashindano yalianza tarehe 16 Mei 2021 hadi tarehe 27 Mei 2021, ikijumuisha timu za kike na za kiume. Kwa upande wetu tuliingiza timu ya kike. Timu zilizoshiriki katika mashindano hayo ni KVZ, JKU, KZU na New West. Katika mashindano hayo tumefanikiwa kushinda game zote na matokeo yalikuwa kama hivi yafuatavyo: KVZ 51, New West 50, KVZ 75, KZU 40, KVZ 61, JKU 51. Kutokana na matokeo hayo, KVZ tumeibuka mabingwa wa Karume Cup mwaka 2021 kwa mara tatu mfululizo. Tumepata kombe na zawadi mbalimbali.
Nichukue tena nafasi hii kwa niaba yangu mimi binafsi na maofisa hapa, viongozi kwa ujumla, niwashukuru sana, niwapongeze sana timu yenu hii ya netball pamoja na viongozi wenu katika ushirikiano wenu ambao mmeweza kufanikisha kitu kizuri kama hiki. Najua zawadi ni ndogo, lakini tofauti na ambaye hajashinda, au sio? Aliyeshinda tofauti na hajashinda. Na uzuri wake siku hizi waandishi wetu wa habari hawa wanatoa mpaka kwenye ma YouTube huko nini nini. Kwa hivyo inaonekana KVZ tuko vizuri sana kwenye michezo. Tuko vizuri sana kwenye michezo. Sasa na wengine michezo mingine basi kwa utaratibu huu ambao wanafanya wenzenu, basi na nyinyi mufanikishe.
Nikiripoti kutoka hapa makao makuu ya kikosi cha Valantia Zanzibar, ni mimi Abdulatifu Abdallah, habari na picha KVZ.